Vipi bwana Furaha?
Safi, karibu hapa.
Niambie.
Ah, umefika naona.
Naona upo kazini kwako kwanza.
Nipo hapa tena, nitafanya nini? Tunatafuta maisha haya.
Sasa ah, bwana, shida yangu nikuulize swali bwana.
Naam. Niulize bila shaka, hamna tatizo mbona.
Bwana, unajua siku hizi nyumbani sielewelewi. Yaani mke wangu simuelewi kabisa.
Kivipi sijui umuelewi?
Yaani amebadilika. Unajua kubadilika? Tofauti na ile zamani. Juzi tu nimekaa pale ukumbini, ameingia mwanaume ndani.
Ndio.
Lakini cha ajabu ananiambia ni mdogo wake, na mi familia yote naijua bwana. Sasa mi sielewelewi, na hii sio mara ya kwanza, inaweza ikawa hata mara ya tatu.
Pole sana. Sikiliza kijana, ya nini ujitie mawazo na wakati umemweka ndani? Alafu sitoshe, usimwone kila anayemchukua, anayefanya kujaribu kuongea naye ukasema na wakwake. Hapana, kumbuka yule ni mwanamke na wewe ndo msimamizi. Siku zote mwanaume shupavu ni yule mwerevu na mwenye akili na mwenye nguvu. Usijaribu kumfikiria vibaya mke wako. Natambua sana hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na wivu mbele ya mke. Sina maneno mengi sana ya kuongea, ila nina imani kama itakuwa umenielewa, nafikiria umejifunza kitu kutoka kwangu. Ukuwa mkakamavu tena, narejea tena kwa mara pili, kuwa jasiri, eka akili nyingi kichwani, usibebe tu, usikifanye kichwa chako kikaa kama mbumbumbu. Usijalishe, usitishwe na watu wanaopitapita. Mlinde mkeo, mpende mkeo, mweke karibu mkeo. Nina imani utaendelea vizuri katika hii jamii na kila mmoja atakuona ni mzuri, na sio mwingine anaongea maneno haya, ni me Furaha. Sina jingine la kukuongezea kakaangu, nafikiri umenielewa.